Najua watu wengi hawajui kwamba DJ Peter Mo ameanza hayo mambo siku nyingi sana, kwa sababu mnamuona kwenye ma Groove Back, kwenye No Tie. Niambie siri ya mafanikio yako, kwa nini mpaka sasa hivi bado upo na una nguvu? Kwa nini? Nini siri ya mafanikio yako yani?
Naweza nikasema nidhamu ya kazi na kukipenda kitu ambacho nakifanya kila siku. Mimi napenda sana mziki, yeah.
Niambie ni changamoto gani ambayo ulizikutana nazo wakati unaikuza Groove Back mpaka leo hii unaona imesimama?
Mwanzo ilikuwa ni ngumu kwa sababu inabidi kutumia nguvu kubwa, kwanza kushirikiana na watu, kununua vyombo. Wewe ni DJ unajua hivi vitu ni changamoto kubwa sana kwa sisi ambao tunaanza mwanzo. Yes.
Na ulianza kipindi unaanza kuitengeneza Groove Back na kuanza kujifunza wewe mwenyewe, ilikuwa ni miaka gani enzi hizo?
Groove Back imeanzia katikati miaka ya 2007, 2008, lakini kabla ya hapo nilishapiga madisco ya nyuma kama Mambo Club, nilishapiga Morogoro Hoteli, nilishapiga Sabasaba na sehemu nyingine nyinginezo mjini hapa kama Blue Palms, La Taverna, kwa watokaji wa kila siku wanajua.
Kama mlikuwa mjui, DJ Peter Mo ni moja kati ya ma DJs wa kwanza Clouds FM enzi hizo. Nimekosea?
Yep, sisi tulianzia Kitega Uchumi pale. Yeah. Piga sana muziki.
Niambie nguvu ya DJ, nguvu ya DJ kwa radio station kipindi hicho na sasa hivi ilikuwaje?
Sasa hivi nafikiri kwa sababu radio zimeenda kwenye mtazamo wa matangazo zaidi na hata vipindi vimepanuka wingi wa masaa na nini, kwa hiyo nguvu ya DJ haionekani sana. Lakini zamani mimi nakumbuka nilikuwa nafanya kipindi na DJ Bonnie Love, kipindi kilikuwa ni cha masaa mawili matatu, lakini kilikuwa kinatawaliwa na mziki karibia muda wote. Ilikuwa ni Flashback Sunday ambayo mwendelezo wake ndio hii imekuja kutokea kitu ambacho kinaitwa Groove Back.
Yeah.
Yes.
Niambie unamwambia nini DJ wa sasa hivi? Wakina sisi yani.
DJ wa sasa hivi kama wewe jitihada unazo, nachoomba ni usikate tamaa. Safari ni ndefu, lakini kwa kile unachokifanya kinaonekana, utafanikiwa tu.
Shukuru sana bro kwa time yako.